Karibu tena mtazamaji. Marekani imeiwekea vikwazo Uganda kufuatia sheria kali ya nchi hiyo dhidi ya mashoga. Baadhi ya vikwazo hivyo ni kusitisha misaada jeshi la Uganda, ikizingatiwa kuwa jeshi hilo limekuwa katika mstari wa mbele kuisaidia Marekani kupambana na kundi la kigaidi la Alshabab nchini Somalia. Je, Uganda itachukua mwelekeo upi? Wycliffe Siko na taarifa kamili.
Ni taarifa inayothibitisha kuwa hatimaye Marekani imetimiza tishio lake la kuiwekea vikwazo nchi ya Uganda. Kisa na sababu ikiwa sheria kali iliyotiwa sahihi na Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwa mashoga na wasagaji nchini humo. Katika taarifa hii, Marekani inadai kuwa sheria ya kuharamisha ushoga nchini Uganda inakiuka haki za kibinadamu.
I support Museveni's stand because every county is a sovereign state. They have their own stand.
Mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani yalikuwa yametoa msaada wa takriban dola milioni 118 na kulazimika kukatiza na kuelekeza fedha hizo kwengine hapo jana punde tu tangazo hili lilipochapishwa. Hata hivyo, Marekani haijatangaza ni nchi gani hasa fedha hizo zimepelekwa. Aidha, msaada wa dola milioni 2.4, fedha ambazo zingeendea mashirika ya usalama ya jamii, pia umekatizwa. Jeshi la Uganda limekuwa mstari wa mbele katika kuisaidia Marekani kupigana na kundi la kigaidi la Alshabab nchini Somalia. Lakini hiyo sio sababu ya kusazwa kwa jeshi hilo, kwani msaada wao pia umekatizwa. Mbali na kukatiza misaada ya kifedha, Marekani imetoa ilani kwa Mganda yeyote atakayehusishwa na vitendo vyovyote vya ufisadi. Lakini kulingana na msemaji wa serikali ya Uganda Ofwono Opondo, nikimnukuu, "Uganda ni nchi huru inayojitawala, hivyo basi hatutakubali vikwazo na vitisho kutoka kwa yoyote na wala hatulegezi msimamo wetu," mwisho wa nukuu. Ni msimamo ambao unatangaza wazi kuwa itabaki marufuku kwa yoyote kujihusisha na vitendo vya ushoga wala kumwelekeza yeyote kuwa shoga. Wycliffe Siko, KTN Leo.